Hii Simba ndo tulikuwa naitaka sisi. Sasa mwandishi, awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, na zaidi mimi huwa kila siku nilikuwa nasema kwamba timu ambayo itailetea heshima Tanzania ni Simba tu, hamna klabu zaidi ya Simba. Kwa hiyo leo tumeheshimisha taifa la Tanzania, tumeheshimisha taifa la Tanzania.
Ni hizi goli tatu tu au kuna kingine?
Sasa ndio ushindi huo. Huu ni ushindi mkubwa, sio mdogo, wa kimataifa ambao wengine wanajaribu kutuiga lakini wanashindwa bado.
Akina nani hao sasa?
Wakina nani hao?
Ndio hao utopolo nyuma mwiko. Yaani kadri tunavyowafundisha mpira kimataifa unachezwaje, lakini hawawezi.
Kwa hiyo nyinyi mnawafundisha Yanga kucheza mpira?
Unajua mwandishi, nikwambie kwamba wao walikuwa wanasema kwamba kocha wetu Matatu, sawa bwana, alikuwa hana vyeti ya kusimama kwenye benchi, lakini wao kocha wao sio alikuwa na vyeti. Kafanyiwa nini jana? Huyu ambaye alikuwa na vyeti kafanyiwa nini jana?
Katimlia.
Kwa nani bora?
Wewe unasemaje?
Kwa hiyo kwanza mimi nawaambia, nawatumia salamu kwamba huyu kocha wetu kwanza ana vyeti, ndio maana leo alisimama kwenye benchi la ufundi.
So nasema hata manager anaweza kusimama pale.
Unajua mwandishi, hao timu hawana, wakubali. Kocha amekuwa kafara wa mbuzi wa kafara. Hawana timu, wajenge timu, timu hawana.
Ah, sawa.
Scout aliwapiga mwaka huu.
Leo unajua mpira uliopigwa leo, zamani kulikuwa na mpira ulikuwa unaitwa mpira samba.
Ah.
Samba.
Kole.
Huo mpira samba wa Kibrazili ndio umerudi sasa hivi.
Kwa hiyo Simba kama Brazil.
Nyie wakati hata mjazaliwa ulikuwa unaitwa mpira samba, ndio huo umepigwa leo. Alafu fikiria kwamba sisi wakati Fadlu alikuwa na kikosi chake, huyu Tatu amekuja na kikosi chake, lakini angalia kwamba waandishi mkubali kwamba leo Simba ina kikosi kipana, anaingia ni chuma, anayetoka ni chuma. Leo wakati kabla mpira hujaanza tulivyoona kikosi, tukamwona yuko Nangu, tukaona mabadiliko kadhaa, tukawa na wasiwasi, lakini huyu kocha ametuheshimisha, yani ametuheshimisha huyu kocha, yani tunamwamini kwa 100%.
Kwa hiyo
Na leo si wanasema matatu, leo matatu yake alificha, si mliona heading tu zilikuwa inaonekana. Sasa ikingeonekana matatu ndio ungehesabu magoli zaidi.
Ingekuwa Kwa hiyo leo hajafungulia booster.
Leo unajua mwandishi, tulikuwa natamani mpira ucheze.